Ibn Qayyim ana maneno mazuri, anasema ad-dinu husnul khuluq, dini yote ni tabia njema. Faman zadaka fil khuluqi faqad zadaka fid din, anayekushinda wewe katika tabia amekushinda katika dini.
Tabia amekushinda katika dini. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumiliziwa hilo la kutufundisha sisi tabia njema na kututakasa sisi kutokamana na tabia mbovu. Wayuzakihim, na katika tazkia ni mtu kujisafisha na kila maovu, akajipamba na tabia njema, akajipamba na mambo mazuri. Hiyo ni husnul khuluq na fadla zake. Sidhani kama kuna mtu ana akili timamu akisikia fadla kama hizi kisha ili jambo asilikimbilie na kutaka kupambika nalo. Kwa hiyo usome Qur'an, yale yaliyoamrishwa ukayafuata, yaliyokatazwa ukajiepusha nayo. Usome sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekufundisha adabu katika kila unachokifanya Muislamu, ukawa wajipamba na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tabia njema hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila mmoja katika wale unaokutana nao katika mujtama waamiliane na wao vipi, watu wazima waamiliane na wao vipi, watoto waamiliane na wao vipi, wadogo zako. Hakuna jambo amewacha alayhi salatu wassalam. Nitakupa mfano mwanafunzi, chukua kitabu Riyadhus Salihin, amekusanya Al-Allamah An-Nawawi rahimahullah ta'ala, ndani yake ahadithi nyingi sana, na hadithi nyingi pale ndani utakuta zagusa masaili ya akhlaq, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda kasome, ukisoma mlango wa adabu za kula, jipambe na adabu zile. Kila ukisoma mlango jaribu kujipamba na zile adabu, polepole mpaka utajiona wabadilika, akhlaq zako zabadilika, kuamiliana na wenzako wa hakadha.